Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254. Na karibu tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na taarifa hii ambapo hoja nne za kuwatimua makamishna wanne wa IEBC waliotofautiana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati zimewasilishwa bungeni hii leo. Wanne hao ni pamoja na Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Aidha, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameelekeza kamati ya sheria kuandaa vikao vya kuwasikiza wanaopendekeza kuondolewa kwa makamishna hao. Baadhi ya hoja ambazo zimewasilishwa ni pamoja na kukosa kukuza imani ya umma, kutozingatia kanuni za uongozi na uadilifu, kudhalilisha ofisi zao pamoja na kutozingatia maadili na kanuni za utumishi wa umma. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba huenda makamishna wanne wa tume ya IEBC huenda wakafutwa kazi, huenda wakapoteza kazi yao? Ina maana kwamba hii leo hoja nne za kuwatimua makamishna hao wanne wa IEBC ambao walitofautiana na mwenyekiti wao Wafula Chebukati zimeweza kuwasilishwa bungeni na wanne hao huenda wakafutwa kazi. Kumbuka wanne hao ni pamoja na Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Je, unakubaliana hili kwamba wafutwe kazi ama maoni yako ni yapi? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254, na vilevile usisahau kusubscribe na vilevile kupiga like ya kwako.